Katika moja ya interview ya ALIKAMWE amekiri kwamba amesikiliza wimbo wa Tunda Man, shabiki kindakindaki wa kikosi cha Simba aliyotoa wimbo wake kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza katika hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na maudhui makubwa yalikuwa kwamba wamechoka kuitwa makarobo na wanaitaka nusu fainali, lakini mara baada ya mchezo kuchezwa Simba wameshindwa kufua dafu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kufungwa goli 1-0, na ALIKAMWE akaendelea kupigilia msumari wa moto kwa kuwaita Simba mwaka robo. Na sasa ALIKAMWE ametoa CHATI ambayo inaonyesha Simba ndiyo timu pekee iliyofungwa katika uwanja wake wa nyumbani katika mechi hizi za mkondo wa kwanza katika hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba alifungwa na Al Ahly, na ALIKAMWE amesindikiza CHATI hiyo kwa kuandika hivi: tunga sentensi kwa kutumia neno kolo, huku akiachia na emoji ya kucheka na kusindikiza na CHATI ambayo inaonyesha Simba ndiyo timu pekee ambayo imefungwa katika mchezo huu wa mkondo wa kwanza katika hatua hii ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Na ni jana tu Yanga imetoka sare na Mamelodi na kuwa ni kama timu tatu mechi tatu hivi ambazo zimetoka sare ya bila kufungana katika hatua hii, huku Simba tu ndio timu pekee ambayo imeruhusu goli katika uwanja wa nyumbani. Tunasubiria kuona katika mechi za mkondo wa pili Simba na Yanga ambazo ndizo wawakilishi wetu wa hapa Tanzania watafanya nini katika kuisaka hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.